Mzigo wetu unaanza kutuonyesha hapa kuna huyu mama amekuja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi na anamwambia nitakukatakata wewe pamoja na rafiki yako. Huyu rafiki yako ametembea na mme wangu, kinajifanya kama vile kijatembea na mme wangu. Sasa sikiliza, nitakunyosha wewe na wewe, lazima niwakatekate leo. Sasa subirieni niwaoneshe kwamba kuna watu sisi tumechanganyikiwa, yaani kuna watu hatujavutaga bange, lakini ni zaidi ya kuvuta bange. Nije nione tena umetembea na mme wangu. Kisha bidada akawa anajishenga, wewe unakuja kufanya nini? Nakuja kufunga mlango. Akafunga mlango na akamrudia mwenzie, akampa kwanza maji, akasema da, jamani, hapa nitakiwa nitafute mlinzi kwa sababu tutakuja kuuawa humu ndani. Ndio shosti, nitakiwa utafute mlinzi. Yani nikwambie huyo bwana wake sasa mwenyewe hajiwezi. Leo hii hapa basi bwana mwenyewe ndio huyo hapa. Bidada akamwambia wewe toka nje ya geti, sikutaki. Kwani unazungumza hivyo mpenzi wangu? Jana tumetoka tu kunjunjana, wewe mpumbavu wewe. Nimekwambia toka nje ya geti, mpumbavu nini wewe? Mimi sikutaki bwana. Mke wako kama Jetri anampiga mapanga vibaya mno. Mwamba kaendelea kugonga, bidada anachukua ota na anakuja huku anamwagia. Sasa kwa bahati mbaya kumbe alikuwa ni mchizi mwingine. Maskini ya Mungu. Jamani kijana wa watu, hebu twende nikakuogeshe. Basi mwamba anaenda na pelekwa bafuni na anapewa maji. Mwamba anadai kwamba yeye alikuja kuomba kazi ya ulinzi wa geti. Bidada akasema yes, ndio nilikuwa nakutafuta wewe na kuomba unisaidie pale getini. Maana wananisumbua sana watu. Basi leo hii hapa anakuja kumsimulia rafiki yake. Sasa huyu bidada anaitwa Jina na huyu rafiki yake anaitwa Suzani. Hapa kana msimulia, anamwambia bwana we, so kuna mlinzi amekuja kuomba kazi mwenyewe. Suzani aamini, anamwambia unasemaje Jina? Akasema ndio hivyo. Amekuja mwenyewe tu nilikuwa namtafuta. Basi leo hii hapa mshikaji mlinzi ndo anapewa uniform na anamwambia jisikie uko huru. Haina shida madam. Umwamba anaitwa Lamsi. Basi Lamsi akawa amebadilisha nguo na anakuja kumwambia kuna mtu amegonga huko anakuhitaji. Aliyekuwa amegonga ni huyu mume wake ambaye alikuwa mume wa mtu. Sasa hapa bidada Jina akamwambia wewe sikutaki bwana. Umshikaji anaitwa Seyuni. Sasa Seyuni akawa amekuja hapa kutaka kumbaka bidada. Mwamba anakuja namfukuza na anamwambia pole sana bosi wangu, uko salama? Bosi akamwambia mimi niko poa tu. Lakini mwamba ile anataka kuondoka nakuta bosi wake kama anayumba yumba hivi, kama haeleweki, akadondoka chini. Mwamba akagundua kwamba kumbe anasumbuliwa na pumu. Basi anachukua dawa na anampatia hapo. Jamani bosi usife bosi, ndo nimeanza kazi tu jana, naomba usife. Dawa yenyewe hii mbona ifanye kazi? Bosi akasema anashindwa kutoa hata pumzi mzee baba. Sasa mshikaji kwa sababu ana uzoefu ikabidi atumie uzoefu wake, akamweza kumpatia ile dawa na akamleta huko kitandani. Oya, anamweka kitandani vizuri, anamfunikia. Tunaletwa asubuhi mapema, anakuja hapa Susan, anamwambia hey, vipi hapo? Ah, salama tu. Yani kwambie, yani jana nusu nife, kalikuja kamme ka yule mwanamke aliyetaka kutukata mapanga juzi. So nikakafukuza, kakataka kanibaki, akaja mlinzi akanisaidia na ndo amenileta hapa. Basi bidada Susan yeye anakuja kumpa pongezi. Anamwambia pongezi sana kwako na nitakupa pesa hizi hapa, pesa kama shilingi 50,000 kwa kumsaidia rafiki yangu Jina. Basi akawa anaondoka zake pale, bye bye bye. Leo hapa mwamba aka amekuja kumjulia hali hapa asubuhi mapema. Unaendeleaje? Mimi naendelea poa tu kwa sasa, niko fresh tu. Mwamba akasema da, pole sana. Haya, leo bidada anatoka zake anakuta mshikaji yupo anafuta gari. Anamuuliza vipi? Ah, fresh tu. Kuna kitu ndani nikuulize. Hivi unaweza ukapika? Mwamba akasema kupika rahisi tu. Haya, kweli bwana, mshikaji akawa ameandaa diko hapo na wamekuja kulipakua hapa pamoja. Mwamba akasema vipi, tamu? Bidada naonja nakuta diko tamu. Leo anakuja kumsimulia rafiki yake, anamwambia wewe yule sio mlinzi tu, yani ni zaidi ya mpishi. Nakwambia nimekula chakula chake nimeenjoy vibaya mno. Hebu onja. Ah bwana wewe muongo wewe, umeenjoy wapi? Hebu ngoja ni wai zangu mimi nimejipikia kapishi kangu nikale juu huko. Haya bwana, leo bidada asubuhi mapema hii amechomoka, yupo weki anafanya zake tizi. Mara anakuja mshikaji huku nyuma huko. Umwamba anaitwa Aloni. Sasa Aloni akanamwambia hey, vipi unaendeleaje? Kwani unakaa mbali? Basi mazoea akaanza hapo na wakabadilishana mawasiliano. Oya, kisha mshikaji anajichenga zake. Sasa unaambiwa kwamba hapa ngoja kumsimulia rafiki yake, anamwambia oya, sikiliza, mimi kumbe ni peace kali. Oya, kuna mwamba mmoja amechukua namba yangu na ametokea kunipenda, sijui nimpende tu kwa sababu niko single, si unajua tena sitaki waume za watu, na yule pale sio mme wa mtu, najua kabisa. Angalia shosti, asije akawa ni mme wa mtu, yule alikuja na panga, huyo atakuja na bastola. Haya, leo hii hapa mshikaji anakuja kumwambia oh, kuna mtu anakuhitaji hapo. Alikuwa ni nani? Ni yule mchizi Aloni. Aloni amemletea maua Jina. Anamwambia Jina, nimekuletea maua. Basi mshikaji anakaribishwa hapo. Sasa mshikaji ametokea kumuelewa sana Jina hapa. Mwisho wa siku Masaa anapita, mwamba anashusha saundi na bidada anamuelewa. Kumbuka bidada yuko single, hataki waume za watu. Sasa leo kulikuwa na ahadi kwamba anatoka out. Kila bidada akimpigia simu mshikaji apokei. Mlinzi anakuja anamwambia kuna nini, naweza nikakusaidia kama utojali. Basi bidada akambadilisha akamwambia tutoke out. Wakatoka out wao, maana alikuwa anampigia Aloni yuko busy. Leo sasa bidada amelewa zake hapa. Mshikaji akawa anamuuliza vipi kwani? Bidada akasema yani wewe acha tu. Yaani ninavyokuona nakuona kama kaka Endi Sam. Oya, bidada anajisogeza, anampiga busu mshikaji, lakini mshikaji anakataa. Oya, leo hii hapa mwamba anakuja kumuomba msamaha. Mpenzi wangu, naomba nisamee. Nilikuwa nimelala bahati mbaya nikapitiwa na usingizi. Mpenzi, tafadhali niambie, labda wewe ni mume wa mtu. Mwamba akasema mimi sio mume wa mtu. Haya bwana, bidada akamsamehe. Leo hii hapa bidada yuko chumbani kwake, mshikaji anakuja kugonga mlango, anambia we twende ukale. Bidada akasema we mimi sitaki. Bidada na mawazo yake. Mwamba akasema sawa. Oya, bidada ameenda kuandaa mwenyewe chakula huku anajificha, mshiza anakuja kuchukua maji. Mshiza anageuka kama kuna mtu hivi. Akagundua kwamba kumbe bidada alikuwa na njaa. Leo hii hapa basi unaambiwa kwamba Alon anatoka na mpenzi wake out. Baada ya kutoka out anakuja kumsimulia rafiki yake Susan. Susan akasema, yani Shosti, unachokifanya hicho sio poa. Wewe vipi, unapenda mlinzi, unampenda Alon? Bidada akasema nampenda Alon. Haya, leo mshikaji anamfungulia bosi mlango wake kimaaba zaidi. Unaambiwa kwamba mshikaji ametokea kumuelewa tokea amepigwa busu la usiku. Leo hii mshikaji anaendelea kuchukua maji, anamkuta dada anahangaika laptop hapo kutumia, kuna kazi anashindwa. Mwamba akasema mimi naweza nikakusaidia. Bidada akamsogezea laptop akamwambia haya, nisaidie tuone, maana mimi nimeanza kusumbuka toka asubuhi. Wewe utawezaje sasa? Mwamba akawa ameweza. Akamwambia mimi nimesomea haya mambo. Basi bidada anamkubali mshikaji. Mshikaji anataka kuondoka, ananyenyuka. Mwisho wa siku anataka alipize ile busu la mchana ile aliyopigwa wakati bidada amelewa. Oya, akampiga busu bidada. Leo asubuhi mapema kunafunguka, anamletea zawadi. Mwamba anasema hii nini? Bidada akasema usijali, hiyo ni zawadi yangu, kwa hiyo wewe kuwa vizuri tu. Mwamba akasema nashukuru sana, lakini time hizo hizo basi kuna mwamba mmoja anakuja ambaye ndio mpenzi wake na bidada. Mwamba anaenda kufungua mlango, anachungulia anakuta mbona ni mpenzi wa huyo? Basi alikuwa ni Aloni. Aloni anaondoka zake. Mlinzi anaangalia, da, mlinzi leo inamuuma kinoma noma. Jana tu alitoka kushughulikia tena anakuta kidume kinaenda kushughulikia. Leo asubuhi bidada anakuja kumshtua hapa. Wewe wewe, unachati na nani rafiki yangu? Bidada anageuka. Usisumbue bwana na wewe. Mimi kuna mtu wa muhimu nilikuwa na chat naye. Sasa sikiliza. Mimi nikuombe tu tutafute mfanyakazi kama vipi, maana wewe unashindwa kupika. Basi leo hii hapa mwamba anakuja kumwambia kwamba mimi sio mtoto mdogo, naelewa kila kitu kwamba mnapendana. Bidada anakuja kumwomba msamaha mshikaji, lakini mshikaji akadai kwamba yeye sio mtoto mdogo, kwa hiyo yeye hapo amemsamehe, kila kitu kitakuwa sawa. Basi wanaendelea kupika pamoja nini, wanacheza na mwamba anasema amemwelewa kinoma noma. Bidada akasema sawa, mwamba basi atakuwa ni kibenteni au atakuwa ni spare tire. Basi mwamba akawa anaendelea kumfundisha pale, wakaandaa diko pamoja na wakawa wanapata diko hapa. Bidada akasema da, yani unajua kupika wewe mwanaume. Mwamba akasema sio kupika tu, kila kitu najua, yani mapishi yote ya kitandani, mapishi ya jikoni, mimi niko fundi mwelewa. Time hizo hizo basi bidada alikuwa anapigiwa simu na Aloni, lakini alikuwa hapokei. Aloni anakuja kumlalamikia, wewe mbona unapiga simu zangu upokei? Kwa nini? Afu upo kuna chakula na huyu mshenzi uso mlinzi huyu. Mwamba akasema ah, nilikuwa kumpakulia diko, si unajua. Basi mwamba anatoka nje. Baada ya muda kidogo kupita, mshikaji anataka kamshughulikie demu wake. Bidada anarudi anamwomba msamaha. Mwamba anasema ah, mimi sio mtoto mdogo bwana, mimi nishaelewa. Mimi sio spare tire, kwa hiyo haina shida. Bidada anaambiwa hivyo. Bidada ila roho inamuuma. Mshikaji anamwambia wewe usijali, mimi nakupenda hivyo hivyo tu. Kisha na kaa zake chini. Akaja kumsimulia mwenzie hapa. Sasa huyu mwenzie akamwambia wewe nikwambia tutafute mfanyakazi, ukutaka kunisikia. Yote haya najua ni kwa sababu ya mapishi. Leo asubuhi mzigo unatufungulia, tunakutana na dada moja mcheluko ile mbaya. Huyu dada anaitwa Amala. Amala ni mfanyakazi. Anamwambia, "Ah, kumbe uko hapa, unafanya kazi hapa." Sasa sawa, walikuwa wapenzi. Hapa anakuja madam anauliza, "Wewe ni nani?" Maana akasema, "Ah, mimi nimeambiwa nije nifanye kazi hapa na bosi, ngoja nimpigie." Anampigia Aloni simu. Bosi Aloni, nimeshafika hapa, ongea na madamu huyu hapa ananibishia. Ah, Aloni, ni wewe mpenzi wangu? Ndio, huyo ni mfanyakazi wangu mpya, akusaidia kufanya kazi, sio huyo mwanaume. Ha, umemwelewa? Ah, twende kazi umepata. Mshikaji akasema, hebu twende nikakuoneshe basi kipenzi changu, twende nikakuoneshe. Jamani wewe, tunafanya kazi pamoja. Leo bidada anakuja kumfokea Aloni. Aloni, mbona kuniambia kama unaniletea mfanyakazi? Aloni akasema, kwa hiyo ulitaka mfanyakazi wao wa kiume? Mimi nikuletea wa kike, nitakiwa ufurahi, lakini ungeniambia mapema na wewe.
Ungeniacha nitafute mwenyewe, unanitafutia tena wewe. Mshikaji akasema haina shida, mzigo natupa leo hii hapa. Basi mwamba kama kawaida yuko na demu wake wanakula bata, na mwamba anamwambia kwamba unajua sana kupika kunizidi. Bidada yuko juu, wivu sasa ukaanza hapo, wivu wivu mama wivu, oya ndakupa mapesa wivu. Haya, wivu ndio huo hapa tunaozungumzia. Basi taratibu rafiki yake Susan akamwambia inatakiwa utulie. Leo hii hapa bidada anatoka zake anakuta bado wao wanacheza zao bawa hapo. Da, aisee, hawa watu wanapendana kivyo. Basi unaambiwa kwamba kuna muda mwingine wanapakatana, bidada anachungulia, anawaona kwenye nyumba yake, alafu mtu kama anampenda hivi. Basi unaambiwa kwamba akagonga mlango, mshikaji akamwambia bosi, bosi hakuzungumza na yeyote yule, acheki na yeyote, anaamua kuondoka zake. Mwamba anasema wewe, hebu ondoka sasa. Sikiliza, ondoka sasa, unataka tufukuzwe kazi tena? Ah, lakini wewe ndio ulikuwa unasababisha, unataka kuninjonja. Leo hapa bidada anaulizwa, Lamsi ni nani yako? Bidada akasema Lamsi ni nani yako kama sio ndugu yako? Lamsi ni mpenzi wangu, mpenzi wangu toka kwa kijijini. Basi Lamsi naye asubuhi anaitwa, anaombea kwamba yule ni mpenzi wangu. Kwa hiyo mpenzi wako ndo mnafanya kazi sehemu moja. Aloni amemletea mpenzi mshikaji. Leo hapa sasa unaambiwa kwamba bidada anakuja kushtuka mshikaji jinsi anavyomjali Amara hapa. Amara anaumwa na mshikaji amemletea chakula hapa. Bidada jina ameshuhudia. Leo asubuhi tena kama kawaida bidada anasema nashindwa kula. Mwamba kana mbembeleza, tafadhali kula kidogo kipenzi changu. Huku nako jina anashuhudia jinsi ilivyo. Na leo akajifanya kama anaumwa. Mwamba anakuja anaombea pole kwa kuumwa. Unajisikiaje nikakununulie Panado au? Bidada alizani na yeye atachukuliwa uangalifu kama alivyokuwa anachukuliwa uangalifu Amara. Basi mwamba anaweka zake dawa tu hapo, anaamua kuondoka zake. Alivyoondoka akasema, mbona nijali sasa, ngoja kwanza najua cha kufanya. Leo hii hapa unaambiwa kwamba anaamua kumfukuza dada wa kazi. Akamwambia wewe ondoka, mimi sikutaki, pesa nitakulipa za kutumia mwaka mzima, huku unatafuta kazi nyingine. Kwa hiyo bidada akafukuzwa kazi. Anakuja kumgongea hapa mshikaji Lams. Lamsi alikuwa yuko toi. Anakuja anamwambia wewe, mimi niko toi. Vipi na mabegi hayo? Unataka kuhamia kwangu kabisa ni nataka tuoane? Bidada akasema amna, nimeambiwa na bosi chukua hizi nguo na amenifukuza. Lakini kwa nini? Mimi sielewi shida. Uelewi shida, amekufukuza tu. Ah, jamani kipenzi. Basi unaambiwa kwamba mwamba ndo hivyo. Mpenzi wake amefukuzwa. Anakuja huku bidada analalamika. Hivi wewe tukueleweje? Mbona unamfukuza dada wa kazi bila kosa lolote lile? Kwani wewe unampenda nani sasa kati ya Aloni na mlinzi wako? Basi leo mwamba akaamua kuondoka zake kumfuata mpenzi wake. Akamwambia mimi namfuata mpenzi wangu, wewe umemfukuza. Basi na mimi ngoja niondoke zangu. Wewe ubaki mwenyewe. Bidada analia tu, jamani, sikiliza Lams, Lams mimi nakupenda wewe Lams. Lams akawa anasema kivipi sasa? Wewe unipendi, wewe unampenda Aloni. Ha, wewe unampenda Aloni. Anasema hapana bwana, mimi nakupenda wewe. Oya, mshikaji alipigwa mabusu. Mwisho wa siku mshikaji akafanikiwa kuonja tunda la katikati akalimega. Basi hapa akasema nitakushushia vipigo wewe. Si unajua tena mimi na mazoezi ya kutosha. Mimi nikuluta, niko gudi. Nitakupelekea mioto. Asubuhi mapema hii hapa bidada amepelekewa moto mpaka amechelewa. Aloni mpenzi wangu Lamsi yupo kuniandalia sio supu. Anakuja kwa kukuta Aloni yuko pembeni na rafiki yake Susan yuko pembeni na dada wa kazi amewaka kinoma. Alafu mshikaji amepiga goti. Bidada anashangaa nini hiki? Mshikaji akasema fresh tu, lakini mbona hawa watu siwaelewi tena, wanafanya nini hapa? Namuona Aloni hapo pembeni hapo. Basi mshikaji akawa anashangaa tu hapo. Sasa bidada akasema wewe tukatwa tunakufanyia kama mchezo tu, huyu ndo tajiri wetu kule kazini, kwa hiyo yeye ndo tajiri. Yaani wote hao nilikuwa ni mipango. Umesikia mpenzi, nitaka nijue kama utanipenda mimi kama nikiwa fukara. Kwa nimeamua kuchezea kama mchezo. Dada wa kazi akasema mimi mwenyewe pia nilikuwa sio dada wa kazi, nina pesa zangu fresh tu na huyo ndo bosi wangu. Da, I say, bidada anagundua kwamba kumbe huyu mwamba ni tajiri. Oya, ni noma sana. Tuandikie kupitia comment hapo. Mwamba alijifanya kama maskini hivi ili ampate demu mzuri wa kumwoa. Oya, wewe ungekuwa wewe ungeweza kufanya hivi? Hey, niambie sasa hivi kwenye comment yako. Unatazama mzigo ukiwa wapi? Tera studio wako unaitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Oya, tukutane tena kwenye filamu yetu inaitwa Forest Mission, Kasechi Chika Movie, YouTube Chika Movie Forest Mission. Tuko episode ya 4 sasa. Nenda katazame, hakika utaenjoy. Ka like afu katuma message kasema natazama hii kutoka kwa DJ Panado wa Eflix Movie Recap. Tukutane kwenye comment hapo. Bye bye.